Yes, bwana, ukiachilia mbali swala la Sala TZ kuja Bongo Dar es Salaam Tanzania kutokea Italia na kudai mali zake kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, kuna jambo ambalo lingine limekuwa ni kubwa kweli kweli, swala hili la mtu mzima Mwijaku DC wa Instagram kumtukana mtu mzima Konde Boy Harmonize na pia vile vile kutukana familia nzima ya Kajala Frida akiwemo na mtoto wake Paula Kajala. Sasa bwana, ukiachilia mbali masuala hayo makubwa mawili, kuna jambo lingine limekuwa likitoka katika mitandao ya kijamii likienda kuonesha wazi kabisa kwamba hili jambo linakuja kuneutralize mambo hayo makubwa mawili, yani jambo la Sala TZ kuja Bongo kudai mali zake kwa mtu mzima Konde Boy na swala hilo hapo la mtu mzima Mwijaku DC kuwatukana mtu mzima Konde Boy na familia yake nzima akiwemo Kajala Frida na mtoto wao mpendwa, namzungumzia Paula Kajala. Sasa bwana, ni kwamba moja kati ya kampuni kubwa ya mtandao wa simu, nazungumzia kampuni moja kubwa kweli kweli na kampuni mama, nazungumzia kampuni ile ya Tigo Tanzania, wametuletea data mpya kabisa, na hizi ni data mpya kabisa ambazo zinaonyesha wazi kabisa kwamba ni wasanii gani 10 bora ambao wamefanya vizuri kweli kweli katika mtandao ule pale wa Boomplay, na nyimbo gani 10 bora ambazo zimefanya vizuri katika mtandao ule pale wa Boomplay katika nchi hii nzima ya Tanzania. Sasa bwana, data hizi 10, data hizi za nyimbo 10 bora na wasanii 10 bora zimekuwa ni vitu vya kitofauti kabisa, na watu wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa kwamba mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz, namzungumzia mkurugenzi wa record label ile ya WCB kutowepo katika listi hii ni kwa nini? Sasa kuna sababu ambazo zimepelekea mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz kutowepo katika listi kabisa kabisa, yani kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya 10 hayupo, lakini pia vile vile kuanzia msanii wa kwanza mpaka msanii wa 10 hayupo. Sasa ni kwa nini imekuwa hivyo? Kuna sababu ambazo ziko hapa, zimeandaliwa kabisa kwa watu maalum. Yani hizi ni sababu ambazo zimechunguzwa kwa kina mpaka zinafikia masikioni kwako, basi ni sababu ambazo zipo accurate. Inamaanisha kwamba ni data ambazo zimefanywa uchunguzi kwa kina. Sasa bwana, ni kwamba labda nikusomee nyimbo 10 bora, lakini pia vile vile nitakusomea na majina ya wasanii ambao wamefanya vizuri kweli kweli katika mtandao ule pale wa Boomplay katika nchi hii nzima ya Tanzania kabla mwaka hujaelekea kuisha katika mwaka huu 2022. Bwana, nyimbo ya kwanza kabisa ya mtu mzima Jay Melody, na usi mwingine basi ni ule wimbo Wanakupenda. Bwana, huu wimbo wa Wanakupenda umekuwa ni wimbo ambao unaimbwa na watu wengi, ila sana sana ni jinsia ya kike ndio amekuwa akiupenda wimbo huu wa Jay Melody, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba anajaribu kumwimbia mpenzi wake, lakini ukiachilia mbali nyimbo hii imekuwa ikiwavutia wadada wengi na wasichana wengi katika nchi hii nzima ya Tanzania na katika upande mzima huu wa Afrika Mashariki. Basi nyimbo ya Jay Melody Nakupenda imeshika namba 1 katika mtandao ule pale wa Boomplay katika nchi hii nzima ya Tanzania. Lakini nyimbo ya pili ni ya mtu mzima Konde Boy Harmonize. Nazungumzia nyimbo hii ambayo ametoa wiki moja nyuma. Nazungumzia nyimbo hii ya Nitaubeba. Ndani ya nyimbo hii ya Nitaubeba ndiyo nyimbo bora katika mtandao ule pale wa YouTube, na ndiyo imeshika namba 1 on trending mpaka hivi ninavyoongea na wewe, basi ndiyo namba 1 katika mtandao ule pale wa YouTube. Bwana, nyimbo ya Nitaubeba ukiangalia video yake kwa ndani utagundua wazi kabisa kwamba video vixen wa nyimbo hii hapa ya Nitaubeba ya mtu mzima Konde Boy Harmonize ni bibi mama wake. Ni bibi mama wake ambaye ni Kajala Frida, ndiye amekuwa video vixen katika wimbo huu hapa wa Nitaubeba. Lakini nyimbo ya tatu ni Ameloa. Nazungumzia nyimbo hii ambayo ameimba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, nyimbo ambayo ametoa siku moja na nyimbo ile ya Nitaubeba, yani zimepishana masaa tu katika kuachia nyimbo hizi mbili kutoka upande mzima wa Harmonize. Lakini nyimbo ya nne ni mtu mzima Barnaba featuring Marioo, na hii inazungumzia Marry Me, kuzungumzia kwamba Barnaba sasa hivi amekuwa karibu sana na mtu mzima Nasibu Abduli. Hivyo basi amepata airtime kubwa kutoka kwa mashabiki, lakini pia vile vile amepata ile msukumo kutoka kwa Nasibu Abduli na mpaka kufika katika nafasi hizi ambazo anazishika katika upande mzima huu wa Boomplay na katika mitandao hii ya kijamii. Lakini nyimbo ya tano ni Hadithi, pia vile vile mtu mzima Barnaba amemshirikisha mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Hii ni nguvu ya Diamondplatnumz na watu wanasema kwamba ndio maana Barnaba Boy amefika hapa alipofika, lakini uwezo wa kuimba Barnaba Boy anao, ingawa tu ile pushi na ile support amekuwa ana. Hivyo basi Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz alivyomsupport ndio maana amefika hapa alipofika katika muziki huu wa Bongo Flava. Lakini nyimbo ya sita ni ya Zuchu na hii si nyingine bali inaitwa Fire. Huyo ni Zuchu kutoka record label ile ya WCB. Lakini nyimbo ya saba ni Buga. Nazungumzia nyimbo ile pale ya Kiss Daniel featuring Tekno. Hii sitozungumzia sana kwa sababu ni nyimbo ambayo watunzi ama wanamuziki wa nyimbo hii ya Buga wametokea katika nchi ile ya Nigeria, katika upande mzima ule wa Afrika Magharibi. Lakini nyimbo ya nane moja kwa moja inaenda kwa mtu mzima Marioo. Nazungumzia hapa nyimbo hii ya DRX. Lakini nyimbo hii ya DRX na nyimbo hii ya Nitaubeba na Ameloa, video zake zimetoka katika wakati mmoja. Hivyo basi nyimbo hii ya DRX imeshika namba 4 katika mtandao kule pale wa YouTube mpaka hivi ambavyo ninavyoongea na wewe imeshika namba 4 on trending. Lakini katika nyimbo ya 9 nazungumzia nyimbo hii ya Naogopa. Hii ni nyimbo ambayo kaimba mtu mzima Marioo featuring Konde Boy Harmonize Bakhresa. Hii ni nyimbo ambayo inafanya vizuri kweli kweli na katika upande mzima wa mitandao ya kijamii na katika mtandao huu wa Boomplay imeshika namba 9. Lakini nyimbo ya 10 na nyimbo ambayo inafunga dimba ni nyimbo hii ambayo imetoka wiki moja tu nyuma. Nazungumzia nyimbo hii hapa ya Kolo Kolo. Nyimbo hii ya mtu mzima Patoranking featuring Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz, mkurugenzi na CEO wa record label ile ya WCB. Bwana, ukiangalia katika rekodi hizi 10 utagundua wazi kabisa kwamba hakuna hata nyimbo moja ambayo Nasibu Abduli ameingia katika top 10 katika mtandao huu pale wa Boomplay. Lakini pia vile vile ukiachilia mbali swala hilo, utagundua wazi kabisa kwamba katika wasanii wake wa record label ile ya WCB ni mtu mmoja tu ambaye ameingiza nyimbo yake katika mtandao huu Boomplay na ameshika nafasi ya 6, na usi mwingine bali ni mwanadada ambaye ni Zuchu. Lakini watu wengine wote wamekuwa hawapo katika nyimbo hizi bora 10 katika upande mzima huu wa Boomplay. Hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba timu nzima ya WCB effort yao imekuwa imepungua, lakini ukiangalia katika timu nzima ya Konde Gang effort yao imekuwa ikiongezeka, na ndio maana nyimbo ya Nitaubeba, Amelowa zimekuwa katika namba za juu ama chart za juu katika mtandao tofauti tofauti, na pia vile vile katika mtandao huu wa Boomplay, YouTube na mitandao mingine zimekuwa zikifanya vizuri kweli kweli. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, cha msingi tu wewe ni kutoa komenti yako, unatoa maoni gani, lakini pia vile make sure subscribe.